Tunakwenda kumaliza, nilikwambia kuna namna sita kwa mujibu wa andiko hilo. Leo tunakwenda ule mstari wa 14 sasa wa Efeso sura ile ya 4, ule mstari wa 14. Leo ndio tunakwenda kumalizia sasa pale namna gani mwili huo wa Kristo unavyojengwa. Hii namna ya sita sasa, kwamba tunasoma Biblia inasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa tunaona ule mstari wa 14 unatupeleka kwenye namna ile ya sita, namna gani mwili huo wa Kristo unavyojengwa kupitia kwenye huduma za kanisa. Huduma ya kanisa, huduma ya kujenga mwili wa Kristo. Maanake njia hii ni njia ya sita. Hapo nimeandikwa ni kwa njia ya kuwafanya waamini kuwa madhubuti kiimani. Kwa hiyo mwili huu unajengwa ni pale ambapo sasa hawa waamini, hawa watu walioamini wanapofanywa kuwa madhubuti au wanapofanywa kuwa imara kiimani au wanapoimarishwa kiimani, ndipo mwili huo unakuwa unajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuwafanya sasa hawa waamini sasa, kuwafanya sasa hawa waamini kuwa madhubuti, kuwa imara, kuwa imara sasa kiroho au kwa imani, ndipo mwili unajengwa. Ndio maana tunaona Paulo anasema tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Yaani mtu anayechukuliwa na kila upepo wa elimu, mtu anachukuliwa ni kwa sababu hajawa madhubuti, ni kwa sababu ya kutokuwa imara kiimani, ndipo sasa mtu anachukuliwa na kutupwa huko na huko. Ni kama bendera inayofuata upepo. Leo upepo ukielekea kaskazini, bendera inapeperuka kwenda kaskazini. Upepo ukielekea kusini, upepo manake bendera inapeperuka kuelekea kusini. Manake ndicho kitu ambacho Paulo anawaandikia Waefeso, ili tunahitajika mwili huo ujengwe, na unapojengwa manake utawezesha waamini hao wawe imara, utawezesha waamini hao wasichukuliwe na upepo wa elimu na kwa hila na ujanja ambao wa kuleta kuwaingiza kwenye udanganyifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na hiyo ndio hali halisi ya kanisa la sasa. Hiyo ndio hali halisi, picha ya kanisa la sasa. Kanisa la sasa ni kwa sababu ya ukosefu wa huduma hii kufanya kazi ipasavyo ndani ya kanisa, waamini wengi wanachukuliwa na upepo wa mafundisho ya hila za kiibilisi. Kuna mafundisho mengi yanayotembea nyakati za leo ambayo yanawaua, yanawafanya waamini wasiwe imara kiroho. Moja kati ya mafundisho ya watu wanaowafundisha, wanaambia hakuna haja ya kuomba, mimi mtumishi wa Mungu nitakuwa na kuombea wewe. Ni wapi imeandikwa kwamba mtu atakuwa anaombewa tu? Kwa inawafanya waamini wanakosa mizizi ya kuzama chini na kumjua Mungu wao wa kweli. Kwa sababu watu sasa hivi, nyakati za sasa, kanisa la sasa, watu wamekuwa ni wavivu kuomba. Kanisa watu wamekuwa wavivu kwenye maombi. Na hivyo hawawi madhubuti kiroho, hawawi madhubuti kiimani, hawawi imara kiimani. Ni kwa sababu watu ni wavivu kuomba, na kwa sababu watu wanaambia wewe njoo tu nitakuombea utapokea. Kwa hiyo watu wanakimbilia, wanahama kanisa kwa kanisa, wanahama mtumishi kwa mtumishi, wakihitaji maombezi. Ngoja nikwambie, mwite Bwana wewe mwenyewe na Mungu atakuitikia.
Na hapa ndipo ambapo hiki kitu ambacho Paulo anakieleza hapa. Sasa nimekuandikia pale, nimekuletea pale maandiko mbalimbali ambayo kwa neema ya Mungu kama tutafanikiwa tutakwenda kuyapitia siku ya leo. Tutaangalia Wakolosai sura ya 2 ule mstari wa 7 na ule mstari wa 8. Tutaangalia Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 2. Tutaangalia Waebrania 13 ule mstari wa 9. Alafu tutakwenda kuangalia angalizo ambayo Yesu Kristo analitoa kuhusiana na hili kwenye Mathayo sura ile ya 7 ule mstari wa 15. Mathayo 7:15 tunaona kuna angalizo ambayo Yesu analitoa juu ya jambo hili ambalo tunajifunza siku ya leo, ambalo linazuia ukuaji wa mwili wa Kristo, linazuia ujenzi wa mwili wa Kristo. Tunahitaji Bwana atusaidie ili mwili ujengwe. Watu wasio wavivu tena kwenye maombi, watu wasio wavivu tena kwenye mambo ya kiroho. Nyakati za sasa kuna tatizo kubwa wa mwili wa Kristo, watu wamegeuza, wanaangalia mambo ya mwilini kuliko rohoni. Watu wanataka waombewe mambo ya mwilini. Ikitokea mtu anasema nakuombea ili upate utajiri, huko ndiko watu wanakoingia utajirisho. Watu wanakimbilia kwa nani amesema hapo? Kuwa kwanza kiroho na mema ya nchi, mema yote yatakujilia. Sasa na Ayubu, mjue Mungu. Ukimjua Mungu sana, anasema ndipo yale mema ya nchi itakapokujilia, mema, mambo mema yatakapokujilia. Haleluya! Mema tunayapata kwa kumjua Mungu. Mema, baraka na vyote tunavipata kwa kukaa ndani ya Yesu. Hatuvipati kwa kuombewa. Hatuvipati kwa kuombea utajirisho. Leo hii mafundisho na mahubiri mengi kwenye madhabahu mengi ni mafundisho ya mafanikio ya kimwili. Lakini nataka nikwambie msingi wa mafanikio yake ya kimwili ni mafanikio yako ya kiroho. Ndio maana Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Lakini kanisa la sasa linatafuta mazidishio kuliko kumtafuta Bwana, na ndio maana mwili unashindwa kujengwa. Twende tukaangalie maandiko sasa niliyasema kwa dakika chache. Tuanze na Wakolosai sasa sura ya 2. Daanzia ule mstari wa 6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye. Hapa anawakumbusha, anaongea na watu waliompokea Kristo Yesu ambao ndio mwili wa Kristo huo. Sasa mstari wa 7 anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Kumbuka hapa tunajifunza ujenzi wa mwili wa Kristo. Kwa hiyo Paulo anazungumza habari ya ujenzi. Hapa haongei na Efeso tena, anaongea na Wakolosai. Anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Lakini ujenzi huo unafanyika vipi? Anasema mmefanywa imara kwa imani. Maanake ujenzi wa mwili wa Kristo ni kufanywa imara katika imani. Ili mwili huu wa Kristo au kanisa lijengwe, kanisa haliwezi likajengwa kama watu hawajaimarishwa kiimani. Na ndio maana hapa anasema shina na wenye kujengwa katika yeye, anasema mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Kwani lazima tufanywe imara katika imani, ndipo tunaposema sasa mwili huo unajengwa. Sasa ule mstari wa 8 anaeleza kama alivyoongea kwenye Waefeso, vitu gani ambavyo vinafanya mwili huo usijengwe. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka wa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu na kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa kizuizi kikubwa kinachozuia mwili huo usijengwe Kwa kuimarishwa katika imani ni ile kuwafanya watu wanakuwa mateka wa elimu zinazodanganya, mafundisho yanayodanganya watu. Badala ya watu kutegemea Mungu, wanaanza kuwategemea wanadamu, wanaanza kuwategemea watumishi, wanaanza kuwategemea watu. Ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu atakayeishi milele. Yuko mmoja tu ambaye ni Mungu, ambaye alikuwepo na yuko na ataendelea kuwepo. Sisi wanadamu wote tunapita. Usijijenge ukamtegemea mwanadamu. Na ndio maana Biblia inasema amelaaniwa yule mtu amtegemea mwanadamu. Kwa kuna mafundisho yanayopita ya kuwategemea watumishi, na ndio maana watumishi wanajipa majina mbalimbali ili kuwachanganya watu. Wengine wanajiita burudoza, wengine wanaita mimi ndio mzee wa upako. Hakuna cha mzee wa upako, yuko Roho Mtakatifu anayeshusha upako kwa watu. Hakuna mzee wa upako, ni Roho Mtakatifu peke yake. Ukimwondoa Roho Mtakatifu hakuna upako. Kwa watu wanajipa majina mbalimbali ili kuwachanganya watu, na watu sasa wanaacha kumwangalia Mungu, wanaanza kuangalia wanadamu. Hebu Bwana akusaidie siku ya leo, wewe uliopo mahali hapa na unaonisikiliza kwa njia ya social media, hebu Bwana akusaidie, mgeukie Mungu, muangalie Mungu, usiwaangalie wanadamu, liangalie neno la Mungu linasema nini. Hapo ndipo mema atakapokujilia. Yaani hilo ndio tatizo kubwa la kanisa la sasa. Na hilo tatizo kubwa ni kwamba watu wanadanganywa kwa mafundisho ya wanadamu. Wanaambiwa njoo hapa, wanakwambia njoo hapa, tunakomboa ardhi, njoo hapa, tunakomboa watoto wako. Hakuna mkombozi, ni Yesu peke yake. Na tumekombolewa kwa mbegu, tumekombolewa kwa mbegu ya thamani sana. Yesu Kristo peke yake alikufa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Hakuna mwanadamu anaweza kukukomboa wewe zaidi ya Yesu Kristo. Andiko linalofuata, twende kwenye Wathesalonike, tusikilize kitu gani. Unaona hapa Paulo anaeleza wito mkubwa na kazi kubwa ambaye anaifanya kwa kumtuma Timotheo kwa ajili ya kazi hii ya kuimarisha mwili wa Kristo. Kwa sababu anajua kwamba mwili wa Kristo unapoimarishwa maanake ndio unajengwa. Kwenye Wathesalonike wa kwanza 3:2 anasema tukamtuma Timotheo ndugu yetu, mtumishi wa Mungu katika injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yenu. Kwa tunaona hapa Paulo anamtuma Timotheo kwa ajili ya, anakwenda Tesalonike kwa kazi ya kuwaimarisha kiimani. Ngoja nikwambie, tunahitaji imani zetu ziimarike. Imani zikiimarika hatutakuwa bendera fata upepo. Imani zikiimarika hatutatupwa huko na huko kwa mafundisho mapotovu. Tutakuwa tuko imara kiimani. Muda wangu unanikatikia, lakini twende kwenye Waebrania sura ya 13. Waebrania 13 anaeleza vile vile, usipokuwa imara lazima utayumbishwa. Waebrania 13:9 anasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe nini? Imara. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema. Kwa tusichukuliwe kwa mafundisho ya namna nyingine ya mambo yanayodanganya. Unadanganywa kwa vitu vya kupita, unadanganywa kwa vyakula, unadanganywa kwa ajili ya mwili. Ngoja nikwambie, mwili usidanganywe. Simama katika mafundisho yaliyo sahihi, uimarishwe kiroho, uimarishwe kwenye imani. Ukiimarishwa kwenye imani yako, imani yako ikiwa imara, hata ashuke mtu akajiita Yesu, hawezi kukuyumbisha, hawezi kukuyumbisha. Nimalize kwa sababu ya muda wangu, twende kwenye andiko la mwisho ambalo Yesu anaangaliza sasa.
Yesu anatoa angalizo la maana sana kwenye Mathayo sura ile ya 7 ule mstari wa 15. Mathayo 7:15 tunaona Yesu anatoa angalizo la maana sana. Unaposoma 15 na ukaenda ile 16, Yesu anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Yaani hicho ndicho kitu kinachoendelea sasa. Na Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Hawa watu wanakuja kwa nje wamevaa ngozi ya kondoo. Kondoo siku zote ni wapole, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa shetani amechukua sura kama ya kimungu ili aweze kuwachota watu. Maana anajua kabisa mtu akija hapa akasema kwenye madhabahu kama hii akajiita mimi ni mganga wa kienyeji, hakuna mtu atakayeenda. Mtu akaja hapa akasema mimi ni mganga wa kienyeji, akavaa na madude yake yale yote, anajua hakuna mtu atakayeenda, lakini bado mganga wa kienyeji yule yule anakuja kwa sura nyingine, anakuja kwa sura ya kujiita nabii, kumbe ni mganga wa kienyeji yule yule. Mganga wa kienyeji yule yule. Sasa umekwepa nini? Unaruka mkojo, unakanyaga mavi. Mganga wa kienyeji yule yule anakuja kwa njia ya jina la nabii, na sasa anaanza kuchukulia, anakuchukulia fedha, anakuchukulia vyote vile mpaka anakumaliza. Na ndio maana ule mstari wa 16 Yesu anamaliza kwa kusema mtawatambua kwa matunda yao. Yaani ndio hali ya kanisa ilivyo. Uganga wa kienyeji umeingia ndani ya kanisa, watu wanaaguliwa kama wanavyoaguliwa kwa waganga wa kienyeji. Tofauti yake tu hawa hawasemi tungulishi ngangani, hawasemi hayo. Hawa wanasema yo, Mungu anakupenda, Mungu amesema hivi hivi, wewe utakufa leo. Afu nashtuka hivi nani ambaye anataka kufa? Hivi usinge, yani ungechelewa usingefika hapa, yani unakufa leo. Lakini nikupe habari njema, tafuta 200,000. Oh, watu wanadanganywa kwa mafundisho yanayowapotosha. Fanywa imara kiimani. Kanisa likifanywa imara kiimani halitayumbayumba. Kanisa likifanywa imara kiimani halitadanganywa. Kanisa likifanywa imara kiimani haitakuwa bendera inayofuata upepo unakoelekea. Tusimame na kufanywa imara. Huduma hii inahitajika ndani ya kanisa. Tuifanye kanisa la Bwana liwe imara. Kanisa likiwa imara, hawa watu watakosa soko. Ukiona watu wanakwenda huko, wanajaa huko, na hali halisi unaweza kaiona huko kwenye udanganyifu ndio watu wanajaa. Hii ndio ni kuonyesha picha halisi ya kanisa la sasa. Simama pale ulipo. Hebu Mungu atusaidie kanisa. Mungu alisaidie kanisa lake. Mafundisho, yani upotovu, ndio watu wanaukubali na kuukimbilia. Ukweli watu wanaukimbia, wanakimbilia kwenye upotovu. Yani watu wanakimbilia kwenye mbwa mwitu wakali. Wanaacha neema ya Mungu. Nataka sema Mungu atusaidie. Na hapo ndio namalizia kwenye kipengele hiki. Kesho tunaanza kipengele kingine tena kinachohusiana na hili huduma kwa kanisa. Asante. Hebu tusimame pale tulipo. Naomba tutakapokuwa tunaomba, uliombee kanisa la sasa. Kanisa linahitaji kufanywa imara. Mwambie Mungu nisaidie nifanye imara mimi kiroho. Kama unajihisi kabisa umekuwa ukiyumbishwa yumbishwa, shida haujawa imara. Afu liombee kanisa la Bwana. Juzi juzi hapa alikuja mtu mmoja imani potovu, anawajaza watu uwanja, yaani mpaka unaweza ukalia machozi. Watu wanadanganywa, wananunua mafuta, wananunua maji, wananunua nini, vyote hivyo ni udanganyifu. Watu wanaliwa, wanadanganywa. Na mtu anaona, unajua watu wanapenda kudanganywa. Turudi kwenye ukweli. Simama katika kweli. Biblia inasema nanyi mtaijua ni mtaifahamu nini? Kweli. Na hiyo kweli itaweka huru. Kanisa linatakiwa liwe huru.
Kweli itakuweka huru. Basi tuombe Mungu atusaidie sisi na kuliombea kanisa la Bwana.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi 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 mengi. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Tuimbe haleluya, tumekombolewa, amina.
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 Haleluya, tumekombolewa, amina.
Tuimbe haleluya, tumekombolewa, amina.
Haleluya, tumekombolewa, amina.
Tuimbe haleluya, tumekombolewa na Yesu.
Haleluya, tumekombolewa, amina.
Tuimbe haleluya, tumekombolewa, amina.
Haleluya,
Haleluya, Tuimbe haleluya, tumekombolewa na Yesu.
amina. Haleluya,
Haleluya.
amina.
Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Tuimbe haleluya, tumekombolewa, amina. Haleluya. Tuimbe haleluya, tumefunguliwa, amina. Tumekombolewa, amina, amina. Tumekombolewa, amina. Tumekombolewa na Bwana, tumekombolewa, amina. Tumekombolewa na Yesu, tumekombolewa, amina, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangilia Bwana Yesu, maana tumekombolewa kwa neema yake. Haleluya. Tumekombolewa, amina. Tumekombolewa, tumekombolewa, amina. Tumekombolewa, amina, amina. Tumekombolewa, amina, amina. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu, usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Lako Mwokozi mwenye uzima na nguvu. Wewe ni Mungu Mwokozi mwema, mtetezi mwaminifu. Baba, ushindi na jambo lolote, Mwokozi uliye mkuu sana. Tunalinua jina lako, maana wewe ni Bwana juu ya mabwana wote. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kutukuzwa Mwokozi. Hakika wewe ni Mungu wetu, wewe ushindi na jambo Bwana. Ninakuinua jemedari, ninalitukuza jina lako, ninalibariki jina lako, ninaliinua jina lako. Asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya wema wako. Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Bwana mfalme wa amani, wewe ni Mwokozi mwaminifu, Kristo mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninalitukuza jina lako, Mungu mwenye uweza na nguvu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, Mungu mwenye uweza na uzima. Baba, naitukuza jina lako Mwokozi. Asante kwa ajili ya wema wako Bwana, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa maana ushindi Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tunalibariki jina lako Bwana, tunaliinua jina lako Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme Mungu uliye hai, mwaminifu, mwenye nguvu, Baba, ninakutukuza peke yako Baba, ninakuinua peke yako. Pokea sifa na shukrani Bwana, pokea sifa na heshima Mwokozi, pokea sifa na utukufu Mwokozi mwema, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uzima na nguvu, Yesu ninakushukuru Bwana, Yesu ninakubariki Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ninalitukuza Bwana jina lako Mwokozi mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana na utukufu mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Ukiwa katika hali ya maombi, pale popote pale ulipo, wewe uliopo mahali hapa tulipo sasa, na unatufuatilia kwa njia ya social medias, uko popote pale ulipo, unahitaji lolote lile, nyoosha mkono wako juu, na mimi nataka nikafanye maombi kwa ajili yako. Na Mungu anayejua, aonaye sirini, anayejua mahitaji yetu, atakwenda kukutana na hitaji lako sasa, maana kwake hakuna jambo gumu la kuweza kumshinda yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba uiangalie mikono hii iliyo juu. Mwangalie huyu aliyo mbele ya skrini ya television. Mwangalie huyu aliye mbele ya simu yake. Mwangalie huyu aliyopo hapa ndani wakati huu ninaposema tukiwa hapa. Naomba Baba Mungu wa majeshi, ninakuita wewe Bwana ukaitike sasa. Ninakuita wewe Bwana ukaitike sasa. Itika katika hitaji la baba huyu. Itika katika hitaji la mama huyu. Itika katika hitaji la kijana huyu. Itika katika hitaji la mtu huyu. Katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na hila zote za shetani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaharibu kazi za shetani. Katika jina la Yesu ninaangusha ngome za shetani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe shetani, muachilie mama huyu, muachilie baba huyu, muachilie kijana huyu. Achia uchumi wake, achia mwili wake, achia roho yake, achia watoto wake, achia mume wake, achia mke wake, achia familia yake, achia, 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 achia masomo yake katika jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu kwa dakika mbili. Baba, tunasema asante. Umetuleta katika ibada hii siku ya leo kwa ajili ya mpango wako mkamilifu. Asante kwa ajili ya somo linaloendelea kufundishwa mahali hapa. Ninajua linawafikia wengi duniani, ninajua linawafikia wengi katika nchi yetu. Na hivyo Baba Mungu wa majeshi, twaja mbele zako tukikutukuza wewe, twaja mbele zako tukikuinua wewe kwa matendo yako makubwa ya ajabu, kwa wema wako wa ajabu, kwa fadhili zako za ajabu, kwa utukufu wako wa ajabu. Hakika umekuwa pamoja nasi Baba. Tunakabidhi yote mikononi mwako. Hata wiki ya vijana ya Siezi tunaikabidhi mikononi mwako Baba. Hata morning glory kama hii ya siku ya kesho tunaiweka mikononi mwako Baba. Kila aliyefika mahali hapa ninamweka mikononi mwako Baba. Watu wako wanapoondoka mahali hapa kwa uelekeo mbalimbali, naomba Bwana ukapate kuwa pamoja na watu wako sasa. Ni katika jina la Yesu. Baba uliye mwema na mwaminifu, Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi.
Asante, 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 asante. Mungu akubariki. Tuenende na amani.